Jinsi ya kujenga msingi wa mawe. Hapa nianzie kuelezea hatua ya kuchimba msingi ikiwa tayari setting out imekamilika. Wakati wa kuchimba msingi wa kujenga kwa kutumia mawe, hauwezi kuuchimba msingi uwe mpana kama msingi wa kujenga kwa kutumia matofali. Msingi wa mawe unatakiwa kuwa na upana wa msingi tu bila kutanua sehemu za kusimamia wakati wa kujenga. Ikiwa inatakiwa kuchimba msingi wenye upana wa sentimita 50, basi upana huo huo ndio unatakiwa uchimbwe. Upana huo peke yake. Kwa kuwa kuta za msingi husaidia kushikilia mawe yanayojengwa. Kina cha kuchimba msingi hutegemeana na aina ya udongo wa eneo husika linalojengwa. Lakini inapendekezwa kina cha msingi kisiwe chini ya sentimita 60, yaani inamaanisha kisiwe chini ya futi 2. Au wakati mwingine hutegemeana na ardhi ya eneo husika. Kama ardhi ni ngumu, msingi utakuwa mfupi, na ikiwa ardhi ni laini, msingi utakuwa mrefu, kwa maana inatakiwa hakikisha unafika ile sehemu iliyo ngumu. Mawe yapangwe vizuri ili kuwa na msingi imara, hata tofali zikijengwa juu yake, yaani nyumba ikishaanza kuinuliwa juu yake, juu ya ule msingi, usiweze kukatika au kutitia kutokana na uzito wa ukuta. Katikati ya jiwe na jiwe, mota ijazwe na kushindiliwa vizuri ili kusiwe na uwezekano wa kuteleza kwa mawe. Inatakiwa mawe yasiteleze kamwe. Alafu kama una uwezo, ni vizuri sana kujenga kwa kutumia sementi kuliko kutumia ili tope la kawaida. Kama hauna uwezo wa kifedha, basi hamna namna, itakulazimu utumie tope la kawaida kwa kuwa utakuja kuchapia hapo baadaye. Inapaswa upande wa msingi unyooshwe, upande wa nje ya msingi unyooshwe vizuri ili wakati wa kupiga plasta kwenye msingi uweze kunyoosha vizuri bila kuleta usumbufu hadi fundi kuanza kugonga gonga na nyundo ili kubomoa nundu za mawe yaliyotokezea nje ya msingi na kuanza kuleta usumbufu kwa fundi atakayekuwa anachapia. Ikiwa kama wewe mwenyewe ulijenga alafu ukapewa kazi ya kuchapia mwenyewe, ile sio shida. Sasa shida unakuta ulijenga wewe ovyo ovyo, alafu anakuja kupata kazi ya kuchapia fundi mwingine huo msingi, kwa unaanza kumpa shida yule anayekuwa anachapia. Msingi uinuke kutoka usawa wa ardhi kwa wima usiopungua sentimita 30. Lakini ukitaka upendeze na nyumba iwe na muonekano mzuri, kati ya mwinuko wa msingi na urefu wa ukuta na urefu wa paa, itapendeza sana msingi ukiinuka kwa kima cha sentimita 60, yani futi 2, ambayo ni futi 2. Uweze kujenga ngazi 3 hadi 4 nje katika nyumba yako kwenye baraza ya mbele. Kile kibaraza cha mbele ndio ambako mara nyingi watu wanazingatia sana. Baada ya ngazi nazo huongezeka, yani zile ngazi sasa pale mbele kwenye baraza la mbele, maana ngazi nazo huongeza mvuto wa nyumba. Zile ngazi kisha zijenga vizuri zinaongeza mvuto wa nyumba. Pia msingi ukiwa mrefu utakukinga na maji ya mvua kuingia ndani. Yaani wakati mvua zinanyesha, huu msingi ukiwa mrefu basi unazuia maji kuingia ndani. Labda hiyo mvua iwe kubwa sana hadi iweze kuleta mafuriko. Kwa maana kwenye mafuriko hakuna ujanja, hasa kwenye viwanja vilivyo tambarare au bondeni. Huko mafuriko hayawezi kukuacha salama, lazima yatakuletea shida. Kwa mahitaji ya ramani za nyumba na ujenzi wa nyumba bora na za kisasa, wasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona kwenye skrini yako. Kwa elimu zaidi, endelea kunifuatilia kwenye YouTube ya Mjenzi wa Nyumba. Pia unaweza kuwasiliana na mimi kwa moja kwa moja kwa kutumia namba hizo hizo unazoziona. Utaongea na mimi mwenyewe mwenye site. Tafadhali naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii ili watu wengi zaidi wajifunze elimu hii. Kumbuka wana, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza.
Na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.